Kwa hiyo madhehebu yamejenga misingi ambayo inamweka Mungu mbali kabisa na watu, na ndio maana hakuna udhihirisho wa nguvu za Mungu miongoni mwao, kwa sababu yenyewe yanasema Baba ni mwingine, Mwana ni mwingine na Roho ni mwingine. Ni makampuni tofauti kabisa. Na ili uweze kushiriki na Mungu lazima kuwepo mawasiliano kati yao, kwa maana ya kwamba Roho afanye kazi hii, Mungu afanye kazi hii, Mwana afanye kazi ile. Amen. Na kwa hiyo kanisa linajikuta kuna mkanganyiko katika ulimwengu wa roho, linajikuta linachanganyikiwa, kwa sababu huwezi kujua Baba unaye kwa kiwango gani ndani yako. Maana sometimes unaweza ukahisi labda una mahusiano na Yesu lakini huna mahusiano na Mungu. Labda una mahusiano na Mungu lakini huna mahusiano na Roho. Kwa hivyo kunakuwa na kazi ngumu sana ukiwakuta watu wa madhehebu jinsi walivyopigwa katika fahamu zao. Lakini kanisa la Mungu lazima lifahamu Mungu ni mmoja tu, hawako watatu. Na huyu Mungu mmoja, Yesu na Baba ni mmoja kwa mujibu wa Biblia. Yesu anasema mimi na Baba tu umoja. Ndio maana anamwambia Filipo, kama umemuona, umeniona mimi, umemuona Baba. Lakini huu mstari wa kitabu hiki cha Yohana nafikiri ni muhimu niurudie, unaweza ukanisaidia kwa sababu huu ndio unamalizaga ubishi na unaweza ukakusaidia wewe pia. Anasema hivi, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu wake kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Kwa hivyo tulichokiona sisi, ilichokiona dunia, walichokiona Wayahudi na wanachokiona madhehebu, waliuona utukufu aliokuwa ameuvaa Mungu kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu. Yeye hawakumuona, waliuona utukufu wake. Utukufu wake alikuwa kama mwana, lakini asili yake ni neno lililofanyika, halikufanywa. Lazima uelewe, hasemi neno lilifanywa Mungu, lilifanywa mwana, angekuwepo mfanyaji. Anasema lilifanyika. Glory to Jesus. Nikuonyeshe kabla hujanikasirikia, kuonyeshe zaidi. Amen. Sema amen. Mstari wa 14 tusome wote kwa pamoja. Naye neno, bado sauti ndogo hizo. Naye neno, bado wanangu, ongeza amjala. Naye neno alifanyika mwili, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Ndio maana Paulo anarudia utukufu, anarudia tena. Askofu, umeniongezea material, utanitafutia na Wafilippi.
Wakorinto, angalia hizo references zitakupeleka kwenye mstari wa 14, references zitakuongoza, utanisaidia. Wakorinto wa pili ngapi baba? 19. Wakorinto wa pili 5:19, Biblia inasema hivi. Ngoja nianzie wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Angalia wa 18. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akaupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Na nadhani hujaelewa hasa anachotaka kusema na ambacho askofu alitaka tukione. Alitaka tuone hiki mstari wa 18, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake, sio nafsi zake, nafsi yake kwa Kristo. Kwa hivyo nafsi ya Mungu ilikuwa kwa Kristo. Hasemi kupitia Kristo, anasema kwa Kristo. Alichukua nafsi yake akaiweka ndani ya Kristo ili tupatanishe. Angalia 19, anasema yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake iliyomo ndani ya Kristo. Kwa hivyo Mungu ni nafsi, na nafsi hii ilikuwa ndani ya Kristo. Kwa Kristo alikuwa ule mwili ulikuwa, alikuwa ni mwana wa Mariam, lakini kwa hakika alikuwa ni Mungu aliyefanyika mwili. Ukitaka kufahamu kwamba hakuwa mtu kama mimi, Mungu anaweza kukaa ndani yangu, lakini mimi sio Mungu. Kwa nini? Nina baba yangu anaitwa Alamu. Yesu alifanyika mwili bila baba. Na neno hili linasema hili neno lilifanyika mwili, halikufanywa mwili, lilifanyika lenyewe likawa mwili. Kwa hiyo Mungu mwenyewe alijigeuza mwenyewe akawa mwili, akakaa ndani ya tumbo akaishi, tukauona utukufu kama mwana. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunauona utukufu wa mwana. Alijidhihirisha mwenyewe kwa levo ya mwana, kwa viwango vya mwana, lakini ni yeye. Usikubali elimu duni inayosema Yesu na Mungu ni vitu viwili tofauti. Hiyo wanayo wasiojua, ambao Biblia inasema hawajui kwa sababu hakai kwao. Ndivyo Biblia inavyosema, hawamjui kwa kuwa hakai kwao. Lakini sisi ambao Roho anakaa ndani yetu tunamjua kwa sababu amejidhihirisha kwetu. Mungu asifiwe. Ndio maana wakati mwingine ninapokuta Waislamu wanasema Yesu sio Mungu, ni binadamu, ni mtu, kwa kusoma mistari mbalimbali ya Biblia, huwezi kubishana nao kwa sababu wao hawajui. Lakini watajua Yesu ni Mungu pale wanapopona, wanapokuwa wanaugua anawaponya. Kwa sababu mtu aliyekufa anawezaje kuja leo akaponya mkeo bana? Kwa hiyo wanapokuwa sasa wamepigwa huko, wameota mabusha, wameponywa, ndio wanasema alhamdulillah, Yesu ni Mungu, kwa sababu kuna kazi amefanya. Kwa hiyo hatutaki Yesu wa maneno, tunataka Yesu anayetenda kazi. Wako mayesu wengi, mayesu wako. Yupo mmoja Yesu kwenye makaratasi. Anasomeka yuko humu kwenye makaratasi. Mimi simzungumzii huyo. Kwa hiyo Yesu wa kwenye makaratasi ni habari zake, sio yeye. Unajua watu wana habari za Yesu lakini yeye hawana.
Ni sana mtu akute picha yangu hii hapa, alafu anasema yuko na mimi. Ha? Mimi sipo hiyo picha. Kwa hiyo maandiko haya jamani ni habari za Yesu, sio Yesu mwenyewe. Yesu anaishi, ni roho, yuko ndani yangu saa hii na ndani yako kwa kumemwamini. Ana uwezo wa kufanya kazi zake. Haleluya. Kwa hiyo dini sasa zimepoteza hiyo, zinasema kuna miungu mitatu, lakini Biblia inasema Yesu Mungu, yani neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Sasa unapokuwa unaelewa hivyo, unakuwa karibu zaidi na Mungu kwa sababu unamjua Mungu. Hawi na wewe bila wewe kumjua. Lakini unapokuwa humjui, hujui Roho ni yupi, Yesu ni yupi, Mungu ni yupi, hujui hasa mahusiano yako na Mungu yakoje na Mungu yukoje kwako. Sasa tayari imani yako inakuwa na itirafu. Huwezi kuamini kwa hakika kwamba ninaye Mungu hapa au ninaye Yesu, ninaye Roho au ninaye nani, unakuwa hujui. Lakini ukijua Roho ni Yesu, Yesu ni Mungu, Mungu ni Roho, Mungu ni Yesu, kesi imeisha. Popote unaposimama unaye yeye mwenyewe. Okay, ngoja nikuonyeshe kitabu cha Yohana 11. Labda hujaelewa ninachosema. Yohana 11. Hapana, ni Yohana 4. Namshukuru Mungu nikumbusha jambo hilo. Nadhani ni Yohana 4. Haleluya. Angalia Yohana 4 mstari wa 22. Anasema ninyi mnaabudu msicho kijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. 24 ni point. Anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Umeelewa? Ah, hujaelewa mwanangu. Yesu anasema Mungu ni nini? Ni nini? Askofu, niwekee hiyo akiba kidogo. Niwekee hiyo akiba tafadhali. Mungu ni nini, Devi? Ni roho. Anataka kusemaje? Anataka kuwachanganya, yani Baba, Mwana na Roho wawe mmoja. Anataka kuweka ujue Baba, Mwana na Roho wako pamoja. Ndio maana amewataja wote watatu. Amesema Mungu, yani Baba, ni roho. Sawa? Na ni roho. Tayari wawili wamefitika, eh? Mungu yani Baba ni roho. Alafu anasema wanaomwabudu huyu lazima wamwabudu katika roho na kweli. Maana yake anataka kusema huyu roho na kweli. Kweli ni nini? Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo tayari Yesu ni kweli. Roho Mtakatifu ni roho. Mungu ni Baba. Sasa yule Baba ni Mungu ambaye ni roho, yani Kristo. Kweli. Hivi mnaelewa ninachosema?